Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John ninayekukaribisha kwa bashasha na mbwembwe kama zote, baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kututoa kimasomaso wakati huu. Hatimaye tumeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya majirani zetu timu ya taifa ya Uganda. Hakika mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, pale kati palichafuka. Vita ile ambayo nilizungumza, vita ya Mudathir Yahya pamoja na vita ya Khalid Aucho ilipata kuonekana katikati ya dimba, lakini mwisho wa siku timu ya Tanzania tukaibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, ushindi wa kuwaumiza kweli kweli majirani zetu Uganda. Lakini Data Sports moja kwa moja tumeona ni vyema tufanye naye mazungumzo kwa njia ya simu mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ili kupata takwimu za mchezo huo. Mambo yalikuwa vipi na je, kipigo hichi Uganda walistahili ama tumebahatisha? Ramadhani Mbwaduke kwenye line, karibu utupe ufafanuzi.
Sisco.
Yes, uko vizuri?
Mimi niko poa, kwako bwana?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa pia.
Ndio.
Yes, dakika 90 za kibabe kweli kweli zimetamatika.
Hakika.
Ndio, vita ilikuwa kubwa kweli kweli. Kabla ya mchezo huu nadhani tulizungumza mengi, na baada ya mchezo huu pia tunataraji kusikiliza maneno mazuri kutoka kwako Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Kwanza kikubwa ni furaha kwa Tanzania kwa sababu hatimaye tumebalance ile mizania ya kama unakumbuka nilikwambia katika mechi 10 zilizopita tulizocheza dhidi ya Uganda katika kuelekea kufuzu kwa fainali za AFCON.
Ndio. Ndio.
Wale mabwana walitufunga mara 4, sisi tumefunga mara 3, sare 3.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ina maana kuwafunga leo walau na sisi sasa tumewafunga mara 4, wametufunga mara 4, sare 3 katika mechi 11.
Ndio.
Hiyo sio story sana. Story kubwa na ambacho ni kitu cha kujivunia sana wa Tanzania ni kwamba Stars imeshinda ugenini.
Ndio. Ndio.
Na imeshindaje? Hilo ndo la msingi. Ni kwamba hatimaye kwenye mechi ya leo walau Taifa Stars chini ya kocha mpya Adel Amrouche imeweza kuziba mianya yote ambayo Uganda huwa wanatumia kutusumbua.
Ndio.
Kama unakumbuka tulizungumza kabla, Uganda hata hivi karibuni chini ya kocha Micho ni kwamba yenyewe mtaji wake mkubwa inacheza mpira moja kwa moja.
Ndio. Yes.
Sisi tulikuwa cheza yetu mpira nale nale, tunaweza kusema ilikuwa yani tunatumia muda mwingi sana kulifikia lengo la Uganda pindi tunapokutana nao. Pasi zinakuwa nyingi ambazo hazina madhara, pasi nyingi za nyuma, pasi za pembeni, lakini pia wanatuzidi kwenye mipira 50 kwa 50. Kwa lugha nyingine tunasema work rate, kule kujituma kule.
Sadaka.
Uganda wanatupiga pressure, wakitupiga pressure wanajua wanapata mpira wa kutenga, wakipiga kamba.
Ndio.
Uganda wanatuachia sisi tunamiliki hiyo mpira ambao hauna manufaa sana katika mechi za hivi karibuni.
Ndio.
Wao tupata wanapiga pasi mbili tatu, zimefika pale mbele, zinawakuta wakali wao kina Okwi, kina Fahadi Bayo, kina Faruku Mia, kina Ochaya Joseph, wanatudhuru.
Ndio.
Lakini leo mwalimu Amrouche unaona kabisa kusudio lake tangu kipindi cha kwanza kuhakikisha kwamba lango lake kwa Manula kunakuwa salama.
Ndio.
Mambo mengine yatafuatia, lakini kwanza kuwe salama.
Yes.
Ndio maana unaona hata katika safu yake ya ulinzi pengine ungemshirikisha mfuatiliaji wa soka Tanzania hivi karibuni, pengine asingekupangia kile alichokipanga mwalimu, kwa maana kwamba katikati pale amemweka Mwamnyeto na Baka ambao hivi karibuni umetoka kucheza vizuri sana hiyo partnership katika mechi dhidi ya US Monastir, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pembeni akakuwekea Dickson Job ambaye tunamfahamu ni beki wa kati, lakini aliyekuwa akicheza zaidi upande wa kushoto ni Novatus Dismas ambaye kiasili ni kiungo wa ulinzi, kiungo mkabaji pale katikati.
Sadaka. Ndio.
Na pale kati akawapanga wale ambao tumezoea kuita viungo punda, viungo wakata umeme. Yaani hapa nazungumza kuna Mudathir kawekwa pale, lakini kuna Mzamiru Yasini, lakini pamoja na Himid Mao.
Ndio. Yes. Ndio, pamoja na Himidi. Ndio.
Sasa hawa wote ukiangalia na safu ya ulinzi, maana yake ilikuwa ni wakata moto Uganda katika mipira ile ya kasi na nguvu mirefu, na hicho ndicho kikubwa kilichoisaidia sana Stars.
Ndio.
Mpaka half time unaona timu zote zimepiga shots zilikuwa moja moja za on target, kuonyesha kwamba tulikuwa tunatafutana.
Ndio.
Lakini kwa Amrouche alikuwa amefanikiwa zaidi kwa sababu lengo lake unaona kabisa kubwa lilikuwa kuhakikisha lango lake linakuwa salama.
Kipindi cha pili baadaye wale mabwana baada ya kuona watu wao wameshikwa sana, kama unakumbuka Micho akafanya substitutions wa nyota wake karibu wote wa kongwe, ukimwondoa Aucho na kina Mulondo Livingstone.
Ndio.
Kwa maana kule mbele Bayo alimtoa, Farukumia alimtoa, lakini sio yeye tu, baadaye dakika 70 alimtoa pia Okwi.
Ndio. Oh, yes.
Yes, lakini pia alimtoa Make Bayo, Farukumia, Okwi mwenyewe. Kwa hiyo kuonyesha kwamba mpango wake wa awali ulikuwa umefeli kabisa mbele ya Micho. Akawaingiza vijana watu kama Isma Mgulusi, baadaye alikuja kuingia Okelo, lakini pia alifanya substitution kuingiza kina Sarugaba. Hawa wote ni miongoni mwa nyota chipukizi wa hivi karibuni waliokuzwa kutoka katika kikosi chao cha under 20. Alimtoa mpaka Siraji Sentamu kipindi cha pili, akiamini kwamba pale mbele atabaki mkongwe Ochaya, atashirikiana na wengine kufanya vizuri.
Okay.
Lakini Stars ikaimarika zaidi, na kipindi cha pili mwalimu Amrouche akaona aingize sasa ubunifu ambao ulikosekana kipindi cha kwanza kutokana na aina ya kikosi chake.
Yes.
Akaja akaongeza wachache tu, alimuingiza Sopu, baadaye kabisa alikuja kumuingiza pia na Mbappe kuelekea mwishoni mwa mechi.
Ndio.
Lakini muda huo tayari Uganda walikuwa wameshashikwa vya kutosha katika maeneo muhimu na Stars. Kama unakumbuka lile bao lililofungwa na Msuva, ni matokeo ya teamwork.
Simon.
Pasi zilipigwa za kutosha kabla ya Mzamiru Yassin kuwadanganya, akapiga kofi mipira ile maarufu inapigwa sana na Luka Modric, kiungo mzoefu wa Real Madrid, akapiga kofi kwa kuwadanganya kana kwamba mpira anaupeleka kati, kumbe ameupeleka kwa Dickson Job, ambaye naye akapiga pinpoint pass kama cross ambayo ilitumiwa moja kwa moja na Msuva na kutupa ushindi uliostahili. Kuelekea mwishoni, Stars walishikilia bomba vizuri wakiwa wanatumia zaidi mipira ya kushtukiza, lakini wakizuia zaidi.
Ndio.
Mwisho wa siku tukapata tulichostahili. Ni matokeo ya ufundi mwingi wa kocha Amrouche na benchi lake la ufundi wote, kwa maana kina Morocco, katika kuhakikisha unampanga nani kwa jukumu lipi dhidi ya mpinzani upi.
Yes.
Mpinzani ambaye ni Uganda amekuwa akitudhuru sana kwa mipira yake ya moja kwa moja, direct football, direct style of play, lakini Amrouche amejua jinsi ya kuminya mianya yao yote muhimu, wakapotea.
Ndio.
Mwingine anaweza kusema Uganda leo kama walikuwa, hapana. Uganda wako vizuri, lakini Stars wameikuta iko vizuri zaidi.
Yes.
Na pia Amrouche anatoa somo kwa wafuatiliaji wa soka nchini.
Ndio.
Wataalamu wawe wanapewa nafasi. Mechi ya kwanza tu tayari amedhihirisha kwamba kumbe mwalimu anaweza akafikiria tofauti na watu tunavyofikiri.
Ndio.
Wengi wasingeamini kwamba kwa mfano kule nyuma angepanga vile, kama walivyokuwa baadhi ya malalamiko na nini, fulani hajaitwa, fulani hajaitwa, kumbe walioitwa wakifanya vizuri, wakitekeleza mpango kazi wake ambao unahusisha zaidi kukimbia zaidi, kuhakikisha mipira 50 kwa 50 wanaipata, kujituma sana, tunaita work rate.
Ndio.
Mwisho wa siku matunda yanapatikana. Uganda ni timu ngumu sana, ni timu namba 18 kwa ubora barani Afrika. Sisi ni timu namba 38 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya FIFA ambavyo vilitumika wakati wa kupanga timu za kushiriki makundi na nyingine kucheza hatua ya mtoano kabla ya kuingia makundi.
Ndio.
Sasa ni jambo zuri, na kazi iliyobaki kwetu ni kuona kwamba katika mechi ya marudiano Jumanne itacheza nafikiri.
Ndio.
Watu wanafurika kwa wingi uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuiunga mkono timu yetu ambayo imetekeleza kile ambacho kinaelekezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameshawaahidi shilingi milioni 500 pindi wakifuzu kwa fainali zijazo za AFCON. Zinaitwa fainali za AFCON 2023, lakini zitafanyika 2024 kule nchini Ivory Coast.
Ndio. Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Nami pia nakushukuru zaidi, unakaribishwa siku nyingine.
Ndio, karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Ndiyo, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data huyo, akijaribu kulindima na kudundadunda nasi katika Data Sports no bla bla. Hii hakika hatuna bla bla. Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Nikukumbusha tu ya kwamba unatupa nguvu ni Huru Express ya Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba.
Namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania kwa usalama na uhakika zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana, hawa mabingwa kusafirisha mizigo Huru Express Air Cargo wana habari njema kwako, ni kwamba wanasafirisha mara mbili kwa wiki moja. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mizigo mingi kweli kweli kwa muda mfupi. Uhangaike uende wapi wewe? Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini. Fanya maamuzi, wengine wanakucheleweshea bidhaa zako, ila Huru Express Air Cargo agiza haraka upate chap chapu zaidi. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.